Ni kwamba baada ya mimi kuangalia alama za kanisa la jimbo, maana kanisa la Mtakatifu Yosef minara miwili ni kanisa mama la parokia zote jimboni Zanzibar. Nikaona kwamba halijatabarukiwa, sikuona zile alama za vinara vya mshumaa kule, sijaona kuna nani zile alama nyingine za kupakwa mafuta sikuona. Nikaenda kwenye kitabu cha historia yetu sikuona. Baadaye nikaomba kule nyumba yetu ya asili Ufaransa, walikotoka wa misionari wa Holy Ghost. Tukaomba kule, tunaomba tupewe historia ya kanisa la Zanzibar, lilijengwa lini na lilibarikiwa ama lilitabarikiwa. Ndio wakatupa hiyo historia. Baada ya kurudi nyuma kwenye makumbukumbu zao, wakaliona kwamba limebarikiwa hiyo tarehe 10, sikumbuki tarehe, Krismasi, mkesha wa Krismasi 99 ilibarikiwa na hiyo Askofu Emile Auguste Galigaya, ya? Na baada ya kulibariki akaondoka. Limekaa kwa muda mrefu hivyo lile kanisa, kwa sababu kwenye mwaka 1893 paa la kanisa kuezuliwa, likabaki kwa muda, wakawa na kazana tena kutafuta fedha huko Ufaransa na Reunion kulirepea. Baada ya kulirepea ndio baadaye basi 99 askofu akaja akalibariki. Kwa hiyo kulikuwa na kimbunga kikali 99, 93 tunasikia paa la kanisa likaezuliwa, likabaki hivyo kwa muda, lakini watu bado walikuwa wanaenda kwa sababu limeezuliwa, lakini kanisa kule juu silingi yake mnayosema silingi au nani yake sio ya mabati, sio ya mapaa, sio ya makaratasi, ni cement. Kwa hiyo niliposikia kwamba kanisa hilo limebarikiwa tu, yule mweka kumbukumbu za shirika kuu kule Ufaransa akaniambia, kanisa lako limebarikiwa tu. Kwa hiyo kama unataka kulitabaruku, ni hakika lina haki ya kutabarukiwa, kwa sababu sasa ni kanisa kuu la jimbo na ni kanisa moja la kwanza kabisa katika kanda yenu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikachukua nguvu ya matayarisho ya kulitabaruku juzi tarehe 19 mwezi wa tatu, tukawa na ile sherehe na tukawa na ile ibada kuu ya kutabaruku kanisa la Mtakatifu Yosef. Tumetabaruku siku ya nani kwenye kipindi cha Kwaresma, kwa sababu Mtakatifu Yosef ndiye msimamizi wa jimbo letu, ndiye tunayesema kwamba ni patron saint, wanayesema ni msimamizi wa kituo cha ni wa jimbo la Zanzibar.